Lengo la sisi kama Maktaba ya Taifa ya Kilimo ya Sokoine kushiriki katika haya maonesho ni kama ulivyosema awali kwamba kujaribu kuwa karibu na wakulima waweze kuona tafiti ambazo zinafanyika SUA na vitu ambavyo wao wanaweza wakavitumia kwa ajili ya kufanikisha kazi zao za kilimo. Sasa sisi kwa upande wetu wa maktaba, hii maktaba ina majukumu mawili ya kuhudumia wanafunzi, walimu na watu ambao wako pale chuoni. Lakini kwa hapa kwenye viwanja vya Nanenane tumejikita zaidi katika kuhudumia wakulima. Kwa hiyo tulichokuja nacho hapa, tuna kitengo ambacho kinaitwa Mkulima Collection ambapo kipo ndani ya maktaba hii. Kitengo hiki kimeanzishwa maalum kusaidia wakulima waweze kupata taarifa mbalimbali ambazo zitawasaidia katika kilimo, mifugo na uvuvi na kazi zote ambazo zinahusiana na mambo ya kilimo. Kwenye kitengo hiki kuna taarifa na machapisho mbalimbali ambayo kiujumla kama mkulima ama mfugaji ama mvuvi atayatumia, ataweza kufanya kazi zake kiufanisi zaidi na ataweza kuwa na matunda ya ziada kwenye uzalishaji wake, kwa sababu siku zote unapofanya kitu na huku ukiwa na taarifa sahihi, basi bila shaka matokeo yake yanakuwa ni mazuri. Kwa hiyo sisi tunawahimiza kama maktaba wananchi ambao wanakuja kwenye viwanja hivi vya maonesho wasiache kufika kwenye maktaba hii ambayo kutumwa ndani ya banda hili la SUA na kuweza kujionea ni jinsi gani. Kwanza wanaweza kujionea baadhi ya vitabu ambavyo vipo ndani ya maktaba hii, lakini pia jinsi gani ya kuweza kupata haya machapisho, kwani katika kufanya kazi zetu tuna njia kama tatu ambazo mwananchi au mkulima ambaye anahitaji hizi taarifa anaweza akazitumia. Kwanza kwa kufika yeye mwenyewe katika maktaba hii ambayo kiujumla iko pale ndani ya kampasi ya Edward Moringe, lakini pia anaweza pia akapata haya machapisho kwa kuingia kwenye ukurasa maalum kwenye mtandao, kwenye website ya maktaba, lakini akaenda kwenye kiungio ambacho kitamuunganisha aweze kufika kwenye maktaba ya mkulima na akaweza pia kusoma na pia kuzishusha, yani kudownload hizo vitabu ama machapisho hayo ambayo ameyaona. Lakini sasa hivi tumekwenda mbele zaidi, ni kwamba wanaweza pia kutumia simu zao za mkononi, kwa maana kwamba tuna kiunganishi maalum ama tumezoea kuita app. Anaweza akatumia hiyo app pia akaweza kushusha hayo machapisho na kujisomea kwenye simu yake ya mkononi. Kwa hao ambao wachache ambao tayari wameshapata wasaa wa kufika kwenye banda la SUA na ambao wamepita kwenye banda letu, wameona tunachokifanya, na kwa sasa hivi wameona tunachokifanya, na kwa sasa hivi tuna machapisho, tunajitahidi kupata machapisho mapya kutoka sababu teknolojia za kilimo zinabadilika kutokana na mazingira. Kwa hiyo tunajaribu kuandika vitabu vipya kwa kutumia wataalamu wetu ambao wako ndani ya SUA, na baadhi ya hivyo vitabu tayari tumeshavipandisha kwenye mtandao, wanaweza kuviona, lakini pia tuna machapisho ambayo vimechapishwa viko pale kwenye meza. Kwa hiyo ni waje wavione. Bado mwitikio sio mkubwa kiasi hivyo, watu wapo, lakini waje ambao hao wachache ambao wanakuja kwenye maonesho haya wafike wajionee jinsi gani wanaweza wakalima mboga mboga, wakafuga. Kuna vitabu vya alizeti, kuna vitabu vya kilimo cha mahindi, jinsi ya upatikanaji na matumizi ya taarifa za kilimo. Kwa ujumla siwezi kuvitaja vyote, lakini kiuhalisia mtu atakapofika hapa basi anaweza kupata taarifa mbalimbali, na bila taarifa ni vigumu sana kufikia lile lengo ambalo mtu anataka kulifikia. Niseme kitu kimoja. Serikali sasa hivi imekuwa ikiingiza pesa nyingi, na hata tukiangalia kwenye bajeti ya mwaka huu serikali imeingiza pesa nyingi sana kwenye kilimo, na kuna ile ajenda ambayo inasisitizwa sasa hivi kwamba ajenda 1030 ambayo ifikapo kilimo kiweze kukua kuchangia kwenye 10% ya uchumi wa nchi ifikapo mwaka 2030. Sasa na pia wanasisitiza kwamba kilimo ni biashara. Kama kilimo ni biashara, kinaanzia kwenye kulima, utayarishaji wa mashamba, mbegu za kutumia, utaalamu tofauti ambao utautumia mpaka uweze kulima na uweze kupata mavuno ambayo ni mengi zaidi na uweze kufanya biashara. Kwa hiyo kwetu sisi tunaamini kwamba bila taarifa muhimu, bila kujua vitu gani vinavyofanyika, na hivyo vyote tunaamini ukija kwenye maktaba na ukaweza kujisomea, mbali ya kwamba utatumia wataalamu wa kilimo, lakini ukiweza kusoma na kuongeza maarifa zaidi, basi naamini kwamba wakulima wanaweza wakafanya vizuri, na hili lengo la 10-30, kwa maana kwamba hiyo 10% ya kipato cha nchi kiweze kutoka kwenye kilimo ifikapo mwaka 2030, basi kinaweza kufanikiwa. Tutumie taarifa ili tuweze kufanya kazi kwa ufanisi zaidi.
Msikilizaji wa SUA FM 101.1, kama ndio kwanza unajiunga nasi, basi haya ni matangazo mubashara kutoka katika viwanja vya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na tunazungumzia basi swala zima la umuhimu wa wakulima au wananchi wote watakaofika katika viwanja hivi waweze kufika kwenye banda la Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo SUA ili waweze kujifunza mambo mbalimbali ambayo yatawasaidia katika kilimo. Jabiri, nirudi kwako tena. Watanzania au niseme baadhi ya watu huwa hawana ule utamaduni wa kusoma na huwa hawapendi. Wakisikia neno maktaba kwenda kusoma, yani kwao kidogo kunakuwa na uzito. Labda unawaambiaje watu wa namna hiyo, au machapisho yaliyopo yako rafiki kiasi gani kuhakikisha kwamba yanawavutia wakulima?
Kiujumla mimi unayosema kwamba watu hawapendi kusoma, siamini kama watu hawapendi kusoma, kwa sababu nitachukulia mfano mdogo tu. Tuna simu za mkononi hizi, wanasoma. Ni sehemu ya kusoma, sio lazima mtu ashike kitabu ndio asome. Kwa hiyo utamaduni wa kusoma upo miongoni mwetu, sema tu labda zile taarifa hazikuwa zinaletwa katika ule mfumo ambao wao wanaweza wakazisoma. Kitu kimoja ambacho tumekifanya na tunaendelea kukifanya kupitia Mkulima Collection ni kwamba tunatayarisha machapisho kwa njia rahisi. Kwanza, machapisho mengi ambayo yako kwenye Mkulima sio ambayo yamewekwa kiutaalamu kwenye lugha zile za Kiingereza na yale maneno magumu magumu ya kitaaluma ama ya kitafiti. Ni taarifa ambazo zinatayarishwa mkulima wa kawaida ama mtu wa kawaida ambaye anafuga, ambaye anafanya shughuli za uvuvi, kwake yeye ni moja kwa moja ile taarifa anaweza akaitumia. Hahangaiki tena kuanza hapa wamemaanisha nini, hapa wamemaanisha nini. Ni taarifa ambazo zimetayarishwa kwa lugha ya Kiswahili, kwa lugha nyepesi ambayo mkulima ama mtu msomaji anaelewa moja kwa moja kile kipeperushi ama kitabu kinamaanisha nini na anaweza kukitumia vipi. Kwa hiyo wasifikirie kwamba unapokuja kwenye Mkulima Collection utakuta mavitabu makubwa kwa lugha ngumu. Ni vitabu viko moja kwa moja kwamba ukisoma unaelewa, hauhitaji tena kuhangaika hapa alimaanisha nini, hapa anamaanisha nini.
Kwa kumalizia sasa, nini ushauri wako au wito wako kwa wakazi wa mkoa wa Morogoro, kwa wakazi wa kanda ya Mashariki na wale wote watakaopata fursa ya kufika katika viwanja hivi vya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwenye maonesho haya ya 29 ya Nane Nane?
Ushauri wangu unabaki pale pale. Mimi naamini kwamba unapokuwa na taarifa ndipo unaweza kufanya kitu chako kwa ufanisi. Bila ya taarifa, kuna ule msemo unaosema no research no right to speak. Kwa hiyo kama unalima na unalima tu, hujui kitu chochote, hujasoma, huna zile taarifa, sasa unakifanyaje hicho kitu? Alafu unalalamika.
Soma, pata ule uelewa and then fanya hicho kitu ambacho unakifanya na utaona matokeo yake. Bila shaka siku zote ukiwa na taarifa sahihi unafanya kitu kwa ufanisi zaidi. Nitoe wito kwa wananchi ama wakulima ambao wako Morogoro, wakulima, wafugaji. Naposema wakulima namaanisha kilimo ni kipana sana. Kwa hiyo wasione kwamba wale wafugaji tumewasahau, nikisema wote wamo humo humo kwenye kilimo. Kwa hiyo wafike kwenye banda letu la SUA, lakini pia wafike kwenye kitengo cha maktaba ya taifa ya kilimo na waweze kujionea ni vitu gani ambavyo wanaweza wakavipata kupitia Mkulima. Tayari kuna baadhi ya watu ambao wamekuwa wakitumia wakulima, wafugaji wamekuwa wakitumia Mkulima na wanasifia kwamba wameweza kuboresha shughuli zao za kila siku katika fani hizo ambazo wanazo, na wameona faida ya kutumia Mkulima Collection. Kwa hiyo wito kwamba wewe ambaye unakuja kwenye viwanja hivi usiende tu kwenye mabanda mengine bila kufika SUA. Taarifa ama maarifa ndiyo kila kitu katika kufanya shughuli zako ziwe za ufanisi zaidi.